Kwema.
Fresh bwana, pole kwa mchezo. Tuambie, dakika 90 zimetamatika za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya mnyama Simba Sports na mmepoteza kwa mabao mawili. Labda pengine mlipotea wapi mpaka kuweza kuruhusu mabao mawili katika mchezo wa leo?
Asante. Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mchezo salama bila injury yoyote, jambo la kushukuru Mungu. Pia tumepoteza mchezo, nahisi wao walituzidi uwezo. Kipindi cha kwanza walikuwa na nguvu, wachezaji wetu bado walikuwa ile hali hawajaingia kwenye mchezo, ndio ilisababisha mpaka wao wakatangulia hizo goli mbili za haraka.
Kiufundi pale mlipotea na nini? Maanake kuna muda naona ulikuwa unawapanga mabeki wenu na ukiwaambia kujaribu labda tulia. Ulikuwa unaona nini mpaka kuwaambia bwana tulia tulia? Lakini tunaona magoli kama goli la pili ni goli ambalo mshambuliaji wa Simba Leonel Ateba anapiga free header mwenyewe.
Kuna kipindi nilizipanga beki zangu sababu nilikuwa naona wanakatika, alafu mimi timu nzima naiona, kwa hiyo nilikuwa najaribu kuwapanga na kuzuia yale makosa ambayo wanafanya yasijirudie. Kwa hiyo nilikuwa nawapanga hivyo ili mambo mengine yasitokee tena makosa kama hayo. Yeah.
Leonel Ateba mshambuliaji wa Simba Sports Club amefunga mabao mawili, bao la kwanza la penati, bao la pili lile unaweza kuona kwa njia ya kichwa. Unazungumziaje mabao yake?
Mabao ni mazuri sababu tuta alilopiga penalty haina mwenyewe. Penalty haina mwenyewe, anacheza na akili yangu na mimi nacheza na akili yake, na ile goli lingine ni mistake tu za beki zilizotokea, aliyekaa naye ule muda wa kona naye akamwacha akutoka naye. Kwa hiyo ndo kuna muda nikawapanga mabeki zangu mambo kama yale yasitokee tena, na hisi kipindi cha pili wakanielewa, tukarudi kucheza vizuri, hawajapata goli.
Ukiacha kocha, kipa ndio mtu mwingine ambaye uwanjani anaona zaidi kuliko labda wachezaji mwingine. Mimi nataka uniambie ulivyokuwa unaangalia mchezaji gani wa Simba ulikuwa unaona ana uhatari kwa namna ambavyo ulikuwa unaangalia wakipanga mashambulizi yao?
Nilikuwa namuona Kibu Dennis na Awesu hao wakishika mpira naona kuna hatari inafika. Kwa maana hata walipomtoa nani?
Kama Awesu.
Hapana. Walipomtoa Awesu nikaona kuna nguvu kidogo imepungua, kwa sababu watu wawili ndio ambao walikuwa hatari sana ambao nawaona kwenye mchezo wa leo. Yeah.
Uhatari wao ulikuwa wapi zaidi?
Katika kushambulia, wakishika mpira wanakuwa haraka sana kwenye kushambulia. Yeah.
Mikakati yenu sasa kama KenGold, maanake tunaona ampo sehemu nzuri sana, lakini matokeo ambayo mnapata sio ya kuridhisha.
Mkakati wetu ni kubaki ligi kuu, timu isishuke, na tunawaahidi mashabiki zetu timu haiwezi ikashuka, tutapambana mpaka timu ibaki ligi kuu. Yeah. Asante, asante.
Bwana. Fresh eh? Bwana, tuko na Kabaye mchezaji wa KenGold, mmoja kati ya wachezaji waandamizi wenye experience katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Mambo vipi mtaalamu?
Poa, fresh.
Bwana, mmepoteza mchezo mabao mawili, Simba kaondoka na alama tatu. Labda kiufundi mlipotea wapi kuweza kupoteza mchezo huu?
Kwanza tumshukuru Mungu kwamba tumemaliza mchezo salama. Mchezo ulikuwa mzuri, Simba ni timu nzuri na sisi pia tulijipanga kuja kutafuta pointi tatu, lakini ndio hivyo tumeluzi kutokana na makosa ambayo tumeyafanya. Tumefanya makosa, Simba ameyatumia, lakini mchezo ulikuwa mzuri. Na nyewe mashahidi mmeangalia mpira, mchezo ulikuwa mzuri, ila tumepambana, ndio hivyo tumepata pointi tatu, lakini bado ligi inaendelea. Tunaendelea kupambana ili tuweze kupata pointi tatu, kuweza kusogea juu, kwa sababu bado tuko chini, hali yetu sio nzuri, lakini lazima tupambane ili tusogee juu tupate kuinusuru timu.
Kabaye, kama ulivyosema mchezo umekiri hapo ulikuwa mzuri, lakini battle lilikuwa katika eneo la katikati. Umekutana na viungo wazuri, viungo bora. Labda katikati kwa namna ambavyo battle, nani alikuwa anakutia ugumu kwa namna ambavyo mlikuwa mnacheza? Unaona kabisa bwana huyu kweli leo mimi nampa hata man of the match kwa upande wa Simba.
Simba kweli na viungo wazuri, wachezaji wazuri kwenye midfield wamecheza vizuri, lakini kwa kipindi cha kwanza mtu ambaye alitusumbua sana ni Awesu. Kwa sababu Awesu alikuwa anacheza katika space, ilikuwa ngumu kumkaba. Alikuwa anaingia anatoka, kwa hiyo sisi tulikuwa tunashindwa kuendana naye. Lakini Awesu kacheza vizuri, Ngoma pia akacheza vizuri. Ya, hao wawili katika midfield wamecheza vizuri.
Mechi ya kwanza dhidi ya Simba ni timu ya namna gani?
Eh?
Mechi ya kwanza kwenye ligi mnakutana na Simba, ina maana kwamba championship hamkuwahi kucheza na timu pengine ya namna hii. Unaielezeaje Simba pengine?
Naizungumzia Simba kwa msimu huu kwanza imebadilika. Ya, imebadilika kidogo, wanacheza kwa spidi, wana press sana sasa hivi. Kwa hiyo Simba inacheza vizuri tofauti na msimu uliopita. Ya, kwa kiendelea hivi naamini watafanya vizuri katika ligi hata mashindano ya kimataifa.
Naamini hilo.
Kitu ambacho kilikuwa kinawatia ugumu ni pressing ambayo alikuwa anaifanya Simba.
Ya, ni kweli kwa sababu kwanza ni pressing yao, pia sisi uchovu pia ulituathiri kwa sababu tumemaliza mechi siku mbili, tumesafiri kuja Dar es Salaam na hali ya hewa Dar es Salaam tofauti na Mbeya, baridi, lakini tumekutana na joto. Kwa hiyo kidogo miili yetu ilishindwa, kipindi cha kwanza ilishindwa kuchangamka tofauti na kipindi cha pili tulivyoingia kidogo miili ishaanza kuachia. Lakini hali ya hewa pia ilichangia kwa sababu kipindi cha kwanza tukaonekana Ya, leo joto ilikuwa joto tofauti na Mbeya.
Ilikuwa joto sana.
Mbeya sasa hivi ni baridi huku joto. Kwa hiyo kipindi cha kwanza miili yetu ilikuwa bado haijafunguka tofauti na kipindi cha pili. Kwa sababu hata kipindi cha pili wenyewe mmeona timu kidogo ilikuwa imecheza tofauti na kipindi cha kwanza.
Kwa ujumla tukitaka tuchukue sababu za kiufundi katika mchezo huu, vitu vilivyofanya mpoteze mechi ni fatiki, hali ya hewa pamoja na pressing ya Simba, tutakuwa tuko sawa?
Ya, naweza mkawa sawa, lakini siwezi kusemea kwa mambo ya uchovu na hali ya hewa kwa sababu hivyo vipo. Hiyo yani hivyo vipo, haviwezi kukwepeka. Kwa hiyo Simba walikuwa bora na ndio maana walipata matokeo. Ya, walituzidi, walikuwa bora kwa leo.
Mshambuliaji wao Leonel Ateba unamzungumzaje? Maana kapata magoli mawili mbele yenu.
Ateba mshambuliaji mzuri. Simuona nafasi zimepatikana nafasi kazitumia zile mbili, lakini mshambuliaji mzuri. Yeah.
Kabaye ni mchezaji mzoefu sana, umecheza ligi kuu kwa muda mrefu, labda upo KenGold, timu ambayo hujawahi kucheza timu za madaraja chini sana. Kuna tofauti gani hapo?
Ya, utofauti upo kwa sababu KenGold wachezaji waliokuwa wengi ni sio experience. Ni wachezaji ambao wametoka championship wamekuja ligi kuu. Kwa hiyo bado wanaendelea kutafuta nini? Kutafuta uzoefu. Ni kitu ambacho kidogo pia sisi kinatupa ugumu. Ya, kwa sababu experience ni wachezaji ni wachache sana katika timu. Ya, kwa hiyo hapo nacho ni ugumu. Kwa hiyo naamini viongozi wameona, naamini dirisha dogo watafanyia kazi, naamini wataongeza watu watakuja kuisaidia timu.
Shukrani.
Performance yenu.
Bwana. Fresh eh? Bwana, tuko na Kabaye, mchezaji wa KenGold, mmoja kati ya wachezaji waandamizi wenye experience katika ligi kuu soka Tanzania bara. Mambo vipi mtaalamu?
Poa, fresh.
Bwana, mmepoteza mchezo mabao mawili, Simba kaondoka na alama tatu. Labda kiufundi mlipotea wapi kuweza kupoteza mchezo huu?
Kwanza tumshukuru Mungu kwamba tumemaliza mchezo salama. Mchezo ulikuwa mzuri, Simba ni timu nzuri na sisi pia tulijipanga kuja kutafuta pointi tatu, lakini ndio hivyo tumeluzi kutokana na makosa ambayo tumeyafanya. Tumefanya makosa, Simba ameyatumia, lakini mchezo ulikuwa mzuri. Na nyewe mashahidi mmeangalia mpira, mchezo ulikuwa mzuri, ila tumepambana, ndio hivyo tumepata pointi tatu, lakini bado ligi inaendelea. Tunaendelea kupambana ili tuweze kupata pointi tatu, kuweza kusogea juu, kwa sababu bado tuko chini, hali yetu sio nzuri, lakini lazima tupambane ili tusogee juu tupate kuinusuru timu.
Kabaye, kama ulivyosema mchezo umekiri hapo ulikuwa mzuri, lakini battle lilikuwa katika eneo la katikati. Umekutana na viungo wazuri, viungo bora. Labda katikati, kwa namna ambavyo battle, nani alikuwa anakutia ugumu kwa namna ambavyo mlikuwa mnacheza? Unaona kabisa bwana huyu kweli leo mimi nampa hata man of the match kwa upande wa Simba.
Simba kweli na viungo wazuri, wachezaji wazuri kwenye midfield wamecheza vizuri, lakini kwa kipindi cha kwanza mtu ambaye alitusumbua sana ni Awesu. Kwa sababu Awesu alikuwa anacheza katika space, ilikuwa ngumu kumkaba. Alikuwa anaingia anatoka, kwa hiyo sisi tulikuwa tunashindwa kuendana naye. Lakini Awesu kacheza vizuri, Ngoma pia akacheza vizuri. Ya, hao wawili katika midfield wamecheza vizuri.
Mechi ya kwanza dhidi ya Simba, ni timu ya namna gani? Mechi ya kwanza kwenye ligi mnakutana na Simba, ina maana kwamba championship hamkuwahi kucheza na timu pengine ya namna hii. Unaielezeaje Simba pengine?
Naizungumzia Simba kwa msimu huu kwanza imebadilika. Ya, imebadilika kidogo, wanacheza kwa spidi, wana press sana sasa hivi. Kwa hiyo Simba inacheza vizuri tofauti na msimu uliopita. Ya, kwa kiendelea hivi naamini watafanya vizuri katika ligi hata mashindano ya kimataifa. Naamini hilo.
Kitu ambacho kilikuwa kinawatia ugumu ni pressing ambayo alikuwa anaifanya Simba.
Ya, ni kweli kwa sababu kwanza ni pressing yao, pia sisi uchovu pia ulituathiri kwa sababu tumemaliza mechi siku mbili, tumesafiri kuja Dar es Salaam na hali ya hewa Dar es Salaam tofauti na Mbeya, baridi, lakini tumekutana na joto. Kwa hiyo kidogo miili yetu ilishindwa, kipindi cha kwanza ilishindwa kuchangamka tofauti na kipindi cha pili tulivyoingia kidogo miili ishaanza kuachia. Lakini hali ya hewa pia ilichangia kwa sababu kipindi cha kwanza tukaonekana Ya, leo joto ilikuwa joto tofauti na Mbeya.
Ilikuwa joto sana.
Mbeya sasa hivi ni baridi huku joto. Kwa hiyo kipindi cha kwanza miili yetu ilikuwa bado haijafunguka tofauti na kipindi cha pili. Kwa sababu hata kipindi cha pili wenyewe mmeona timu kidogo ilikuwa imecheza tofauti na kipindi cha kwanza.
Kwa ujumla tukitaka tuchukue sababu za kiufundi katika mchezo huu, vitu vilivyofanya mpoteze mechi ni fatiki, hali ya hewa pamoja na pressing ya Simba, tutakuwa tuko sawa?
Ya, naweza mkawa sawa, lakini siwezi kusemea kwa mambo ya uchovu na hali ya hewa kwa sababu hivyo vipo. Hiyo yani hivyo vipo, haviwezi kukwepeka. Kwa hiyo Simba walikuwa bora na ndio maana walipata matokeo. Ya, walituzidi, walikuwa bora kwa leo.
Mshambuliaji wao Leonel Ateba unamzungumzaje? Maana kapata magoli mawili mbele yenu.
Ateba mshambuliaji mzuri. Simuona nafasi zimepatikana nafasi kazitumia zile mbili, lakini mshambuliaji mzuri. Yeah.
Kabaye ni mchezaji mzoefu sana, umecheza ligi kuu kwa muda mrefu, labda upo KenGold, timu ambayo hujawahi kucheza timu za madaraja chini sana. Kuna tofauti gani hapo?
Ya, utofauti upo kwa sababu KenGold wachezaji waliokuwa wengi ni Sio experience. Ni wachezaji ambao wametoka championship wamekuja ligi kuu. Kwa hiyo bado wanaendelea kutafuta nini? Kutafuta uzoefu. Ni kitu ambacho kidogo pia sisi kinatupa ugumu. Yeah, kwa sababu experience ni wachezaji ni wachache sana katika timu. Yeah, kwa hiyo hapo nacho ni ugumu. Kwa hiyo naamini viongozi wameona, naamini dirisha dogo watafanyia kazi, naamini wataongeza watu watakuja kuisaidia timu.
Shukrani.
Kwa